Wao. Yaani mzazi anaangalia tu mtoto alafu anaita daddy, daddy. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya watu ambao Mungu ameweka katika uso wa dunia. Dunia ingekuwa mahali pabaya, na kuna uwezekano ya kwamba mpinga Kristo anaweza jitokeza, lakini kwa sababu ya kanisa ama Roho wa Mungu amezuilia mpinga Kristo kuonekana, kujitokeza, uasi kamili kujitokeza. Na watu wa Mungu kama hangekuwa katika hii dunia, kama kungekuwa wahubiri wa kuonya watu madhambi, wewe jiulize dunia leo ingekuwa wapi? Angalia, licha ya wachungaji, licha ya wahubiri, licha ya watu wakuu, manabii wakubwa katika nchi yetu ya Kenya, lakini angalia vijana, angalia wamama, hawataki kubali ya kwamba wameshazeeka. Angalia dunia vile ilivyo, na wako watu, manabii wakubwa, watu wa huduma wakubwa, majina mazito, na hata kuna manabii wa ukweli, they preach the truth, lakini bado dunia inazidi kuoza. Now assume that wao watu hawangekuwepo, leo hii dunia ingekuwa wapi? So tunashukuru Mungu kwa sababu ya watu ambao ameweka. Na tungependa kusema kabla sijaingilia kwa ujumbe ya kwamba kuna watu ambao Mungu ameweka katika familia yako. Kuna mtu ambaye Mungu ameweka katika familia ya kwenu, mtu wa kurekebisha. Tafadhali mtu huyo usimchukie. Kuna mtu ambaye Mungu amemweka hata kazini kwako, mtu wa kukuonya, mtu huyo usimchukie. Kuna watu ambao Mungu ameinua hata makanisani, ni wa kurekebisha watu, ni wa kuonya watu. Tafadhali tusiwachukie na wala tusiwapige vita, tusiwatafutie sababu ya kuharibia majina, maana ni watu ambao wamewekwa na Mungu, ni watu wa maana. Maana Ezekiel maandiko inasema kwamba akawa amewekwa na Mungu. Jambo la ajabu ni kwamba kuna mtu amewekwa mahali, lakini shida ni kwamba hatambuliki na wala hajulikani. Watu wanajishtukizia kama ishakuwa too late. Ndio wanajua ya kwamba hata wale waliomsulubisha Yesu, baada ya kumsulubisha, akiwemo Yuda Iskarioti, ndio anafunguka macho, anasema ya kwamba nimesaliti mtu asiyekuwa na hatia. Hata waliomuua, wakati alifundisha anaambia watu mimi ni mwana wa Mungu, wanamkataa, wanasema Mungu hana mtoto. Lakini Yesu akiwa anakufa, walipoona giza, walipoona mambo ambayo si ya kawaida, maandiko yanasema ya kwamba siku hiyo wafu walionekana wamefufuka makaburi, ikaachilia watu, yakafunguka, watu wakatoka ndani wakatembea. Walipoona matukio ambayo sio ya kawaida, ndio Biblia inasema ya kwamba ndipo wakasema ya kwamba hakika huyu kumbe alikuwa ni mwana wa Mungu. Na iko hivyo, kunaweza kuwa mtu unatembea na yeye, kunaweza kuwa na mtu unamsema vibaya, kunaweza kuwa ni mtu ambaye unamchukia au mtaki sababu anakuambia ukweli, lakini kuna uwezekano kule mbele ukakumbuka kwamba kumbe alikuwa ni mtu wa maana. So nimetaka tu kunena hilo kwa sababu ya watu wa huduma ambao Mungu ameweka kati yetu. Kuna wa kuonya, kuna wa kutia moyo na kuna wa kurekebisha. Leo hii nataka kuzungumza kuhusu kiburi. Nataka kuzungumza kuhusu kiburi. Na kabla sijaingia kwenye ujumbe wangu, Wacha tukaweze kuamini Mungu na kuomba. Mfalme muumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo, Baba, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo na pia kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Mungu, umetujalia ya kwamba Baba tukaweze kuwa hapa asubuhi ya leo, tukasikie kutoka kwako Baba, ukatuonye, ukaturekebishe, na pia Baba ikiwezekana ukatutie moyo. Mungu wangu, tunaomba pia kwamba tuwe hapa na masikio yetu yaweko kusikiza, na pia Baba tukaweze kupokea neno lako kama neno lako Mfalme, kwa heshima. Tulipokee neno lako kama neno la mwanadamu. Ukanene nami, ukanitumie kama chombo chako asubuhi ya leo kuwafikia hawa ambao Mfalme umewajalia wako hapa asubuhi ya leo. Nene nami, unene nao kwa ajili yako, na sifa na utukufu zitakuwa ni zako, na ni kwa Yesu Kristo Mungu naomba, amen. Nataka kuzungumza kuhusu kiburi vile nilivyowaambia. Na naanza kwanza kwa kuuliza kwamba ama kujaribu tu nikaweze kueleza maana ya kiburi. Kiburi maana yake ni hisia na fikra kuhusu ukweli na uhalisia wa mambo. Yaani ni fikra ama ni hisia ama fikra ambayo sio ya kweli, ambayo sio ya kweli kuhusu uhalisia wa mambo. Yaani kiburi ni fikra unaweza kuwa nayo. Ni fikra unaweza kuwa nayo ama ni hisia ambayo unaweza kuwa nayo ambayo inaweza kuwa sio ya kweli. Yaani ni mawazo ambayo unaweza kuwazia, ni venye unaweza kujibeba, kujichukulia, kujiwazia tofauti na vile ambavyo ulivyo. Tunaenda kitabu cha Warumi mlango ni wa 12. Warumi 12 mstari ni wa 3. Warumi 12 mstari ni wa 3. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita iliyompasa dunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Ni Kiswahili pale kidogo kinachanganya kidogo. Asinia. Yaani inasema ya kwamba basi kila mtu asiwaze zaidi ambavyo Mungu amemjalia. Usiwajiwazie kuwa kitu ambacho hauko. Now, kiburi ni wakati ambapo mtu unaanza kujiona ya kwamba uko, you are something, wewe ni kitu ambacho kuna uwezekano sio ukweli. Kiburi pia ni ile hali ya kuanza kujiona. Unajiona ya kwamba wewe ni muhimu kuliko mtu fulani. Yaani unajiona mtu ambaye yani hauko hivyo, lakini unajiona uko hivyo. Kiburi. Kiburi kinaweza kufanya ukafikiria kwamba Utakuwa hivyo miaka yako yote. Utakuwa tajiri miaka yako yote. Utakuwa msichana miaka yako yote. Utakuwa kiongozi miaka yako yote. Kiburi. Kuna watu ambao wanaongelesha watu na wananyanyasa watu kwa sababu huenda wanafikiria ya kwamba watabaki hivyo. Kiburi kinawadanganya ya kwamba watabaki kuwa juu miaka yote. So wanadhulumu, wananyanyasa, wanadharau watu wakidhani ya kwamba watabaki kuwa vile milele. Watu hudhani mtu anaweza fikiria kwamba hata kesho atakuwa mzima. Lakini kuna watu waliamuka wakiwa wazima, lakini jioni wakawa wamekufa. Kuna mtu anaamuka, anaondoka, anaenda kazini, anapata ajali, miguu inavunjika. Kiburi alichokuwa nacho kinaishia pale. Kuna mtu alikuwa mzima na afya yake, lakini anapatwa magonjwa ambayo yanamsukuma kiwango ya kwamba hawezi kula, anakula na mpira. Hawezi enda haja, anatumia pipes. Kiburi kinaishia pale. Yaani maana yake ni kwamba kiburi kinaweza kudanganya ya kwamba maisha yako vile ulivyo unabaki hivyo, na ndio sababu unaringa, na ndio sababu unadharau watu. Unaweza dharau mtu huyo huyo ndio kesho yake anaweza akakusaidia. Najua kanisani tunaongea usharati, tunaongea kuhusu nini, tunaongea hivi vitu vyote, lakini hii kiburi pia ni baadhi ya vitu ambavyo vinakula watu wengi wakiwemo Wakristo. Nishaikutana na Wakristo wenye viburi. Wacha hata Wakristo, nishaiwaona wachungaji ambao wako na viburi. Na unaweza niangalia ukasema hata Chris wewe una kiburi. Na ikakuwa huenda ni kweli. Sababu kiburi kina vipengee vingi. Unaweza kuhubiri kuhusu kiburi lakini kumbe wewe mwenyewe una kiburi. Ambapo Biblia inasema ya kwamba tuonyane, tufundishane. Inatukula hiyo kiburi. Yaani inasema ya kwamba katika kitabu cha Yakobo mlango ni wa 4 mstari ni wa 6. Mlango wa 4 mstari wake ni wa 6. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Biblia inasema ya kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi. Yaani Mungu humpinga ama humkataa mwenye kiburi. Now, watu wanaokataliwa mara nyingi huwa wamemwendea Mungu. Mtu huwa akataliwi kama hajaenda. Na kuna uwezekano hata leo huenda ukawa unamwendea Mungu. Na unamwendea Mungu na sababu mbalimbali. Na unamwendea Mungu na mahitaji mbalimbali. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu huwakataa ama kuwapinga wenye viburi. Mungu huwakataa. Na kuna kanisani leo watu ambao huenda amekataliwa na Mungu. Na sababu ambayo inafanya anakataliwa, ana kiburi. Kuna mtu analilia Mungu lakini kilio chake kina kiburi. Kuna mtu anatafuta Mungu lakini anatafuta Mungu kwa kiburi. Anasema ya kwamba anawakataa wenye kiburi. Now, kuna Wenye dhambi au hata hawaendi kwa Mungu. Lakini inaposema ya kwamba anawakataa, inamaanisha kwamba ni watu ambao pia wako kati ya watu wa Mungu, lakini tofauti yao ni kwamba wako na kiburi, ama tofauti yao ni kwamba wamekataliwa, na sababu ni kwamba wana kiburi. Anasema ya kwamba huwapa neema wanyenyekevu, huwapa neema watu walioshuka. Na kuna watu kwa Biblia walikuwa ni waovu, watu waliotenda mabaya, hata yale ambayo leo hii ukatenda ukaanikwa kwa mitandao kila mahali. Lakini cha kushangaza ni kwamba Mungu alikuwa anawatumia, na Mungu alikuwa anawaona kuwa watumishi wakubwa sana, wanyenyekevu. Yaani anasema anawapa neema wanyenyekevu, watu ambao wamenyenyekea. Unapata mtu ndio ni mubaya, lakini yeye ndiye anatumiwa na Mungu. Kwa sababu ya unyenyekevu anapewa neema, anatumiwa na Mungu na unyenyekevu wake ama na ubaya wake, kwa sababu amenyenyekea. Angalia, haijalishi wewe ni mzuri namna gani. Kulikuwa na Mafarisayo, na kitu ambacho kilikula Mafarisayo haikukuwa ni dhambi. Mafarisayo waliliwa na kiburi. Mafarisayo walikataliwa na Yesu Kristo kwa sababu ya kutaka watu wawaone, kwa sababu ya kujifikiria tofauti na vile Mungu anavyowafikiria, anavyowawazia. Walikuwa wanataka watu wawaone ya kwamba ni watakatifu. Na maandiko inasema ya kwamba Yesu akawa anasema ya kwamba ndani yao kumejaa muozo, vitu vilivyooza. Yaani ni hali ambayo unaweza kujichukulia nje na ukataka watu wakuone. Lakini angalia, maandiko inasema ya kwamba wakawa wamekataliwa. Na kenye kilisababisha wakawa wamekataliwa ni kwa sababu wao walikuwa ni watu ambao wanataka watu wawafikirie tofauti na vile walivyofikiria, walivyokuwa. So kwa hivyo kiburi kinaweza kufanya ukawa umekataliwa na Mungu. Licha wewe ni mwombezi, licha wewe unatumika vizuri na Mungu. Na kuna watu ambao hata unajiuliza swali, unajiuliza maswali ya kwamba ni kwa nini Mungu hawezi kunitendea? Ni kwa nini Mungu hawezi nibariki? Ni kwa nini Mungu hawezi niinua? Ukija kufuatilia vizuri unapata ya kwamba mtu huyu ako na kiburi. Kuna kitu ambayo inamkula, kuna kiburi ambayo kinamfanya hata endapo kwa Mungu anakataliwa, hata aliliapo Mungu kilio chake hakisikiki. Ndugu yangu, ukitaka kupokelewa na Mungu, usiende kwa Mungu kwa kujipiga kifua. Tunasoma kuhusu huyu mtoza ushuru na yule ambaye alikuwa nani? Alikuwa nani? Alikuwa wale ambao walikuwa na swali. Na angalia, mtoza ushuru anaenda kanisani na mfarisayo. Mfarisayo anaenda akijipiga kifua. Na mfarisayo anasema mambo yote ambayo alikuwa anafanya yameenda kwa Mungu na ile ya kwamba I deserve it. Anaenda kwa Mungu. Na maandiko inasema ya kwamba alipoenda pale, nao kwa kumeenda mtu mmoja ambaye naye ni mwenye dhambi, ameshuka, amenyenyekea. Maandiko inasema ya kwamba hata hakufikiria kuangalia macho juu, hakuangalia juu, aliinama chini na akaomba Mungu, Mungu nihurumie mimi mwenye dhambi. Na Mungu anataka hata kama umefanya makosa gani, Mungu anataka mtu aliyenyenyekea, mtu ambaye ana feel bad, ananyenyekea, anashuka. Umekosea, unashuka. Umetenda makosa, unashuka. Unaomba Mungu, Mungu nirehemu mimi mwenye dhambi. Mtu ambaye ameshuka. Na kuambia utang'ang'ana sana wakati ambapo unaenda mbele za Mungu na kiburi, ukijipiga kifua venye umefunga, ukijipiga kifua venye umetoa, ukijipiga kifua venye umesaidia watu, kuna uwezekano hiyo vitu vikakuwa ni bure. Na Mungu maandiko inasema ya kwamba yeye huwapinga wenye kiburi. Yeye huwapinga wenye kiburi. Wakati Yesu anakuja, ama Yesu wakati ambapo anakuja, Biblia inasema katika Isaya 40, sema kwamba kila bonde litajazwa, kila bonde litajazwa. Na ndugu yangu, dada yangu, siku ya leo jifunze kukua bonde ili ujazwe. Kila bonde litajazwa. Yesu naye akasema ya kwamba kwa hivyo mtu yoyote aliyejiinua atashushwa. Njia ya pekee ya kupokea kitu kwa Mungu, njia ya pekee ya kutumiwa na Mungu ni kujifunza kurudi chini. Usianze kujichukua wewe ni wa maana. Usianze kujifikiria kwamba wewe ni muhimu. Usianze kujipiga kifua ya kwamba wewe you are better than other people. Usiangalie watu ukawadharau. Usiangalie watu ukaona ovyo. Hata kama ni masikini, hata kama hawajasoma kama wewe, hata kama hawana pesa kama wewe. Usiangalie mwanadamu mwenzako, haujui Mungu anamwazia nini, na haujui wewe utakuwa wapi kesho. Maisha yanabadilika vile tunavyoendelea kuishi, lakini kwa sababu ya kiburi chetu tunadhani ya kwamba mambo yanabaki hivi milele. Kuna mtu alikuwa anasema ya kwamba uongozi ni wa muda. Nakumbuka wakati Uhuru watu walivamia kwake, ama watu walituma, sijui alikuwa ni polisi walituma kina Uhuru, wakawa wamechukua sijui bodyguards wa first lady wa nchi yetu ya Kenya ambaye ni mke wake Kenyatta. Wakati walihoji, nani alikuwa amepewa nafasi ya kuongea, Uhuru alisema kwamba uongozi ni wa muda, na wakati ambapo uko juu, jua ya kwamba unaweza shukishwa wakati wowote. Wakati ambapo uko na afya, jua ya kwamba unaweza kuwa mgonjwa wakati wowote. Wakati ambapo uko na mali, jua ya kwamba mali zinaweza isha wakati wowote. Maisha yako hayatakuwa hivi milele. Yaani nataka niwaambie kwamba maisha ya mwanadamu ayajuae ni Mungu. That's why Paulo anasema ya kwamba naye ajisifue ajisifu katika Bwana. Anayejitukuza ajitukuze katika Bwana. Na usijisifu kwa sababu wewe ni mrembo. Usijisifu kwa sababu wewe una pesa. Usijisifu kwa sababu wewe ni mkubwa, kwa sababu wewe ni kiongozi, kwa sababu wewe unajulikana, kwa sababu unajua kuna vitu ambavyo unafanya kuliko watu wengine. Usiingiwe na kiburi kwa sababu una mavazi mazuri kuliko watu wengine. Usiwaone watu wengine ovyo, maana tukiwa ndani ya Yesu hakuna cha masikini, hakuna cha tajiri, hakuna ya mtu ambaye huenda ana uwezo, hakuna cha nani wala cha nani. Wote tunasimama mbele za Mungu tukiwa kitu kimoja, akuwe masikini, akuwe tajiri, tunasimama mbele za Mwenyezi Mungu tukiwa kitu kimoja. Leo kitu naona ubaguzi, wanadamu wamejaa ubaguzi, makanisani tuna ubaguzi, kuna ubaguzi hata katika nchi yetu ya Kenya. Watu wanabaguliwa duniani, unabagua mtu. Maandiko inasema ya kwamba usikuwe hivyo, ya kwamba watu wanakuja, mwingine ana matambara na mwingine amevaa vizuri. Wa matambara unamweka hapa na yule amevaa vizuri unamweka kule nyuma. Haujui Mungu anamwazia nini huyo wenye matambara. Kuna wewe utaangalia nje. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu, mwanadamu anaangalia nje. Wakamwambia Daudi ya kwamba huyu hatahesabiwi katikati ya watoto, huyu akaenda achunge kondoo. Wakasema kwamba huyu nikimwangalia huyu, hata wakati wanaita watoto wakuje, hakuitwa Daudi, amewekwa kule kwa kuchunga kondoo. Daudi hata akija pale alikuwa ananuka, ananuka mbuzi, ananuka kondoo, ameachwa kule, hahesabiwi kati ya watoto wengine. Ndugu, unaweza mkataa mtu leo na akakuwa yeye ndiye amechaguliwa. Unaweza mdharau mtu leo, lakini akakuwa ndiye atakuja kusaidia kesho. Hawa tunawaona hawa, waachie Mungu, usiwaeke chini, usiwabague, usiwadharau, maana maisha yao Mungu ndiye anayeyajua. Maisha yako Mungu ndiye anayajua. Na mimi nakwambia wewe unayedharauliwa, wewe ambaye watu hawakuoni chochote, endelea kunyenyekea, Endelea kushuka. Haijalishi maisha yako ya namna gani, watu wanakuona vipi, endelea kushuka, maana maisha yako Mungu ndiye aliyo nayo. Maisha yako Mungu ndiye ako nayo. Mfano, kama Mungu ndiye akunidharau ni sawa, lakini mwanadamu hawezi nidharau nikashituka. Wewe dharau sawa, wewe kataa ni sawa, lakini najua ya kwamba maisha yangu Mungu ndiye anayajua. Unaweza sema kila kitu ukamaliza, unaweza jitenga, unaweza niweka katika grupu fulani, lakini Mungu ndiye anayejua. Mungu ndiye anayejua. Duniani huwezi jua nani atakaye kusaidia. Huwezi jua nani atakayekuwa karibu na wewe. Usimfukuze mtu, usimkatae mtu, usimwongelee mtu vibaya, usimsengenye mtu mwenzako, usisengenye Mkristo mwenzako. Huwezi jua atakayesimama na wewe. Unasema mabaya kumuhusu, siku moja utatamani kumuomba kitu, aibu itakushika. Unasema mabaya kumuhusu, siku moja utatamani akusaidia, aibu itakushika. Utakutana naye ushangae, utakutana naye ushangae. Na kuambia leo usidharau mtu, maana maisha ya mtu haiko katika mikono ya wanadamu. Mungu ndiye anayeyajua. Mungu ndiye anayeyajua. Na wewe uliye juu, wacha kujiinua. Wewe uliyepanda, shuka chini. Maandiko inasema ya kwamba yeye huwainua walio chini. Shuka uinuliwe. Dada, shuka uinuliwe. Mama, shuka inuliwe. Jifunze kushuka. Shuka, watu wenye viburi wacha waende. Shuka, watu wenye majivuno wacha waende. Jifunze kushuka. Jifunze kushuka. Wakati mmoja wakawa wanataka wao ndio watawale. Wakawa wanataka wao ndio watawale. Maandiko inasema Musa akawa anawaambia ni sawa, mimi hata sina shida na mamlaka, iwapo nyinyi ndio mnataka. Maandiko inasema kwamba Musa alikuwa mtu mnyenyekevu duniani, na ndio unaona Mungu alikuwa anamtumia vya ajabu, ananena naye. Maandiko inasema hakuna nabii mwingine aliyezungumza na Mungu uso kwa uso. Alikuwa mtu aliyeshuka amenyenyekea. Maandiko inasema kulifika wakati watu wakawa wanasema ya kwamba kwani Mungu amezungumza tu na Musa peke yake? Hani wamejiinua, hawajui ya kwamba huyu mtu analipa gharama ya unyenyekevu kubwa, ndio anatumiwa na Mungu. Unaweza ona mtu anatumiwa na Mungu, lakini hujui siri, haujui mambo amepitia. Musa alikuwa amepitia mateso mengi katika jangwa. Alikimbia kwa Farao, akaenda jangwani, akawa anachunga kondoo kule, anateseka kule, akajifunza unyenyekevu wa hali ya juu. Ile kiburi alichokuwa ako nacho wakati alikuwa kwa Farao, akawa unajua Musa alijijua ya kwamba yeye yeye atakuja kuokoa wana wa Israeli. Mwanzo alijaribu mwenyewe kwa sababu alijua watu watanisikia. Hao watu wanajua kwamba mimi ndio kiongozi wao. Akaenda kule akaua mtu mmoja Mmisri, akazika. Na wakati ambapo anarudi pale, sana najua ni kiongozi, anarudi pale akapata wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Akaenda pale akasema, mbona mnapigana wenyewe kwa wenyewe? Wakamwambia, bro, usituletee bwana, unataka kutuua vile uliua fulani. Ndiye akajua, kumbe hata watu hawanitambui kuwa kiongozi katikati yao. Akatoroka na mambo ya uongozi ikamtoka. Akaenda katika jangwa, akawa anakaa kule, na kule akajifunza unyenyekevu. Hata Mungu wakati anamuita ya kwamba enda ukaokoe wana wa Israeli, Musa hakutaka, Musa hakukimbilia. Ukiona mtu anaitiwa kitu anakimbilia. Ukiona mtu na kimbelembele, huyo mtu hayuko na Mungu. Mambo ya Mungu, watu ambao walichaguliwa na Mungu wengi walikataa. Akina Yeremia wakasema hapana, hiyo siwezi. Akina Gideoni wakasema hapana, hiyo siwezi. Akina Musa wakasema hapana, hiyo siwezi. Walikuwa watu wanyenyekevu. Mtu anayeng'ang'ania mamlaka hana unyenyekevu. Mtu anayepigania mamlaka hana unyenyekevu. Maandiko inasema ya kwamba shuka chini ukaweze kuinuliwa. Na watu walikuwa wanashuka. Hao watu walikuwa wanashuka na Mungu akawa anawatumia. Akina Isaya walipoona Mungu wakawa wameshuka wanatetemeka, wanakuwa wameshuka wanatetemeka, wanasema ole wangu Mungu, nimeongea na Mungu na nimejaa mabaya. Wanashuka. Unyenyekevu, unyenyekevu utakuweka juu ndugu, kiburi kitakumaliza. Unyenyekevu utakuweka juu ndugu, kiburi kitakuua.
Nakwambia tena, kiburi kitakumaliza. Unataka kuinuliwa, shuka. Unataka kutajirika, shuka. Mambo ya Mungu hayaji kwa wenye viburi. Mambo ya Mungu hayaji kwa wenye kutaka kuonekana. Nataka nikwambie, siri ya Mungu ni kushuka. Siri ya Mungu ni kunyenyekea. Shuka mama, shuka baba. Kuna wamama wenye viburi. Wakati unapata mama wakati alikuwa anatafuta ndoa ameshuka. Ameshuka. Baba wakati alikuwa anatafuta mume anashuka. Lakini wakati ambapo ashapata ashajiinua. Ashajiinua. Ashajiinua, anajibu Bwana venye anataka. Aliongea sura ya unyenyekevu, unyenyekevu kabisa, akawa ameshuka vizuri, anaongea, amenyenyekea. Lakini ashapata Bwana, ameinuka. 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 So hiyo ningetaka kidogo kwanza kabla sijafika kule, wacha tukaweze tu kwa haraka kwa ajili ya muda wetu, tukaende kwa aina ya viburi. Kwa haraka, aina ya viburi. Kwanza kabisa tutaanza na kiburi cha vitu ulivyo navyo ama vitu ambavyo umepata. Kitabu ni cha Luka Mtakatifu mlango wa 19. Nilikuwa na msomi angetusomea kwa haraka. Biblia inasema, inaongea kuhusu mtu tajiri mmoja ambaye alikuwa ni kama jamaa alikuwa maskini. Alikuwa maskini. Na bahati nzuri pesa zikaingia. Ama shamba lake likazaa mazao makubwa. Likawa limezaa mazao makubwa. Yaani ni kama maisha huyu mtu ilibadilika suddenly. Na maisha yake ilipobadilika, alianza kufikiria mambo makubwa. Alianza kufikiria venye atatesa, venye ataburudika. Mawazo yake hayakufikiria Mungu. Hakuwaza Mungu. Kiburi ambacho kinatokana na vitu ambavyo mtu umepata. Kuna watu walilia wakitafuta. Kuna watu walitoka machozi wakati wanatafuta. Lakini mtu anapopata kiburi kitaingia. Wewe unaona, wewe utaona mtu amekaa hata kanisani amekaa hapati bibi ama hapati bwana. Mungu anajua huyu mtu ndani yake kuna kiburi. Maana inasema kwamba Mungu anawakataa wenye kiburi. Na unapata kwamba mtu huyu ana kiburi. Sababu kuna watu ambao analia, ananyenyekea kabisa, anatafuta Bwana. Bwana ashakuja. Akifika kwa nyumba yeye pia anakuwa Bwana. Wakati ambapo ulimuoa alikuwa ni mwanamke. Lakini wakati ambapo mmeanza kuishi naye, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, umeshazaa watoto wawili watatu, ashakuwa yeye ni bwana. Sasa kwa vile wanaume wengi hawapendi, hawawezi ishi, hata wanasema simba wa kiume wawili hawawezi kaa katika deni moja. Kwa vile wanaume wawili hawawezi kaa katika nyumba moja, ndio unaona wanaume wengine huwa wanaamua wanajiua. Ndio nilikuwa nasikia mahali kwingine nasoma wanasema kwamba kwa nini wanaume wanakufanga haraka? Wana stress. Unajua hata kama nchi ya Kenya hapa kukiwa na marais wawili. Kwa mfano sasa hivi Ruto ako kwa kiti, alafu pia Raila vile alikuwa amejiapisha wakati mwingine ajiapisha akuwe ni president kivyake. Raila atakuwa anamkula kichwa Ruto. Na katika ile kukula ile kuwa na mawazo ndio unapatanga mtu amepata magonjwa, mwanaume amekufa mapema. Wanaishi wanaume wawili kwa nyumba. Wakati ambapo Adamu anaumbwa, aliambiwa kwamba utavitawala viumbe vyote. Nao tutasema kwamba nini? Unajua mafundisho ya kizungu sasa ipo. Lakini Biblia inasema kwamba utamtawala, na Mungu hasemi kitu ambacho hajamwekea mtu. Na Mungu alikuwa ameweka hiyo ndani ya Adamu ya kutawala.
Na mahali popote mwanaume ametawala, mwanaume hufurahi. Mwanaume huwa na raha. Nafanyanga kazi mahali ambapo unapata mwanaume amekaa kazini saa 3, kazi amemaliza saa 11. Lakini saa 3 imefika, mwanaume baada ya kupata. Akifikiria kwenda nyumbani, anajua kuna mama pale ambaye ni shida. Alimuoa akiwa ni bibi, lakini alipofika nyumbani akageuka kuwa bwana. Wakati walikuwa wanachumbiana, hata kama bwana angeongea ama kama mchumba angeongea bwanake ama bwanake mchumba wake kiume angeongea kitu kibaya, angelia. Ile unyenyekevu, analia machozi. Lakini sasa ni twende twende. Akiongea akisema A, huyu anajibu B. Hapo na yeye hapo kwa hapo wanamalizana. Na anamwambia kwamba ukicheza mimi narudi kwetu. Kwetu sijaua. Sasa unapata ya kwamba huyu mwanamke wakati ambapo alikuwa anatafuta mke, anatafuta mume, alikuwa ameshuka, alikuwa amenyenyekea vizuri sana. Lakini sasa amepata yule mume, kiburi kishamuingia. Na kuna watu ambao Mungu anapenda. Ukianza kutesa Bwana, Bwana anakufa, anaondoka. Mungu anasema njoo huku.